Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Good news ni kwamba Mzee Abduli tumeona, mzee wetu Mzee Abduli amefunga ndoa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mzee Abduli amefunga ndoa. Watu wengi wameshtuka kuona mzee wetu Mzee Abduli amefunga ndoa. Maswali yamekuwa mengi sana, inakuweje Mzee Abduli kafunga ndoa? Huu ni utani au kweli? Lakini ukweli ni kwamba Mzee Abduli amefunga ndoa bwana. Ndoa mpya, atatuambia ndoa yake ya ngapi. Sisi kama Mbengo TV tukasema hapana, lazima tuje nyumbani kwa Mzee Abduli atuthibitishie, je, ni ukweli Mzee Abduli amefunga ndoa? Na je, nini kimemsibu katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mzee, shikamoo.
Ya marhaba za kazi.
Salama mzee wangu, kwema?
Basi salama, vipi Rika?
Safi, hongera.
Asante, nashukuru Mungu, asante
Umeipokea kwa kiasi gani hiyo hongera ninayokupatia?
sana. Nimepokea kwa furaha kwa sababu nimefanya kitu cha heri cha Mwenyezi Mungu, kiko kwenye sawabu, na nashukuru kwa kunipa hongera mzee wako. Nasema asante sana.
Kuna watu hawaamini, wanahisi pengine labda ni utani fulani hivi. Hebu tuthibitishie mzee wetu, ni ukweli umeoa mke mwingine?
Kusema kweli nimeoa, kusema kweli nimeoa. Nisiseme la uongo, ila nimeoa. Kwa kwangu nimeoa tu kimya kimya, ila sasa Waswahili wamefuatilia fuatilia sana, unajua tena ukifanya kitu Swahilini umefanya basi imekuwa kubwa ile swala kama interview, ndio watu wanaeneza eneza, imekuwa kama mfano nimeua.
Kumbe ndoa.
Kumbe ndoa ni kitu cha kawaida, na sikutaka kumwambia mtu yoyote kwa sababu sasa hivi watu wengi kila mtu na pilika zake, na sisi tushafanya shughuli hizo mara nyingi, tushaoa mara tatu. Sasa uje tena umwambie mtu mchango, uje kumwambia mtu mvunje muda wake nini. Afu ghafla ghafla inatokea tena, si unajua siku hizi wanawake wenyewe sasa hivi, mara mkae mara sivyo. Sipendelei itokee hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Na napenda iwe tu moja kwa moja tukae kama tulivyopendana, tuzikane. Ndio dini inavyotakiwa, kuachana na yani ni sababu la mwisho. Sema kwa sababu inatokea ndio inavyokuwa, lakini kuachana na kwa dini zote inaitakiwa. Mwenyezi Mungu aepushe na shetani kama hilo. Tuishi kwa usalama, tupendane, tuzikane, ndio dini inavyotakiwa. Kusema kweli nimeoa, sasa sikutaka kuwasumbua watu. Sasa nashangaa imeenea, imeenea.
Mzee umeoa kimya kimya.
Msaada bora hata ningewaambia nifanye donation. Mpaka watu wengine, wewe mzee nini, tuletea matatizo nini nini. Mpaka sasa watu wengine mtu anakasirika Tanzania kanyuma swala la msiba yani. Na nimefurahi kwa hivyo, nimeona kwamba safari hii ninayoifanya kumbe kuna watu wananipenda, kuna watu wananikejeli, lakini kwa ufupi watu wananipenda. Sababu kila mtu anayekuambia kwa kila kitu anakihitaji akione, basi ujue kuna watu wanakupenda kweli. Yani
Tuanzie hapa. Imekuwaje mpaka umeamua kuoa na kwa nini imekuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
nimeoa mimi nishakuwa mtu mzima, nishakuwa mtu wa makamu. Kuna vitu vingine inabidi urudi kwa Mungu wako ujue. Yule huyu mwanamke nilikuwa nakaa naye pembeni kusema kwa zaidi ya mwaka ujue. Sasa muda umefika, afu na mimi mtu mzima kula magengeni. Kitu ambacho cha kuweza kumiliki ninacho. Tumeamua kitu ambacho cha simple. Na dini inatakiwa kama unafanya kitu chema basi ukifanye kwa wakati. Na dini yetu haina makuu ya kusema sijui vipi vipi. Unavyofanya ndio inavyotakiwa, lakini mradi utie ubani tu. Kwa hiyo tumepanga tukakaa, tukabaki tusipoteze kuwapotezea watu muda na nini, atapatika abatika, sio batika. Basi tukakubaliana tu wawili wenyewe tukaja tukaoana. Na nimeoa mwezi mtukufu kutokana na kitendo cha kupata watu wengine na kwa sisi bana hatujatu watu wazima, lakini kuna mambo mengine haya kufanya kuja kuyafanya mwezi wa Ramadhani inakuwa sio, na hiyo ya mwisho mwisho tena hivi lazima ufanye vitu ambavyo vilivyo sui sui. Kwa hiyo nimeamua kuoa, kuchukua mke. Nitalofanya hata kama kitu ambacho tofauti kwa mwezi wa Ramadhani itakuwa kimesui kwangu mimi. Nitakula futari ambayo ilotulia, nitakuwa na mke wangu, kama nikitaka kuamua kufanya kitu fulani nitakifanya kwa kusui. Na dini inatakiwa nifanye hivyo yani. Ya, dini inatakiwa. Wenye uwezo wengine zaidi, wenye uwezo wana uwezo hata kuchukua wanne. Kwa dini yetu inaruhusu watatu. Lakini mimi uwezo wangu ndio hivi. Naenda katika nyendo za Mtume, najaribu kwa sasa hivi kupata wa pili. Kwa sababu Mtume ndio nyendo zake alizopitia, na Waislamu wanatakiwa kwamba kama kuna uwezekano kupata hata mke wa pili kwanza. Ya, huko ndo kidogo nipenda katika dini na mimi mwenyewe kufanya lile swala liwe Katika swala la haki kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya.
Kuna kitu sijaelewa. Umezungumzia kwamba nimeamua kuoa, unajua utu uzima huu, mambo ya kula magengeni nini. Na swali hapa, kula magengeni kivipi mzee wangu? Si kuna mke lakini mama ofisa ndo mke ambaye tunamkutaga kila siku hapa. Wewe useme kuna kula magengeni.
Ndio, hujakosea. Yule sio kwamba aliachwa. Yule hakuachwa. Ndio maana kwamba nimefuata kitu ambacho kinachoenda kwenye halali na wakati. Yule nimemaanisha kwamba yule tumeenda tofauti kidogo kwenye dini.
Kimaanisha nini?
Ya yeye Kristiani, mimi Islam. Kwa hiyo kabla ya nilipangia kuwa na yeye hivyo. Lakini ikawa sasa katika ubishani, kila mtu alikuwa analeta ubishani. Sasa nikamwambia basi kwa sababu bado hujajifikiria, hujakaa okay, mimi ngoja nifanyie hili kwanza pembeni. Wewe utapokuwa okay kwa sababu dini yangu inaruhusu, basi tutamaliza vile vile, kwa sababu ili swala kila mtu atakuwa ana kwake, huyu ana kwake, wewe na kwako, kikubwa ni kuangaliwa. Na kila mtu ana shughuli zake, ana kazi zake, ana pilika zake. Tutasaidiana masuala madogo madogo, tumekubaliana basi, sio kama ajui, anaelewa kila kitu. Katoka ruksa amefanya. Na yule ana kazi zake, ana pilika zake, na huyu ana kazi zake, ana pilika zake. Maandalizi yanakuwa kama kawaida, nitachopata ndio kitachokuwa. Je, mimi nitawatimizia? Kuna kuwatimizia inavyotakiwa sasa. Huo ndio kitu kinachotakiwa. So kwa vitu hapo baadaye inakuwa huku hivi mara hivi na nani, je, niko okay? Ndio hicho kikubwa. Ya.
Unamaanisha kulikuwa kuna kutokuelewana baina yako wewe na mkeo wa siku zote mama ofisa, kwa sababu kwenye upande wa dini kwamba anataka mfungi ya Kikristo na wewe unataka mfungi ya Kiislamu.
No, mimi ndio nilimshawishi alafu atoke dini ya Kikristo aje ya Kiislamu.
Amekubali.
Sasa ilikuwa kifamilia, baada ya angalie kwanza akaongea na kifamilia, bahati mbaya nzuri alipata matatizo ya msiba hapa ghafla huko nyumbani, ikabidi aende, sio au tulienda wote, tukaenda, hatujagombana, tunaishi tupo pamoja mpaka sasa hivi, tunaenda sawa, tumekubaliana, hakuna tatizo la aina yote. Ya. Na mimi nimemuelezea jinsi ilivyo dini yangu, tumekubaliana, hamna ugomvi wa aina yote, hamna alochukia wala nini.
Amebariki wewe kuoa mke.
Amebariki, amebariki, amebariki. Ya.
Kwa hiyo yeye akija kuwa sawa akiolewa, kwa sasa atakuwa ni mke mdogo, sio mke mkubwa tena.
Yeye anabaki mkubwa kama mkubwa, namba moja, namba moja tu. Ya.
Kuna kitu umenichanganya hapa mzee wangu. Kwa hiyo umesema huyu mama yetu mpya ulikuwa naye zaidi ya mwaka mmoja, ni kama mpango wa kando au?
Ndio ilivyo, unajua mtu huwezi kukurupuka tu. Lazima uonjeshwe, ukiona chakula kizuri ndio unanunua kila siku. Huwezi kwenda tu sehemu unanunua kitu fulani hujui kitu kina uzuri gani au kina utamu gani, unakichukua alafu baadaye. Lakini kwanza unatakiwa mazoea. Sababu beta mimi nilikuwa kuna wengine wanakaa na mtu mpaka miaka 10, 20 washazaa watoto 4, 5, mtu ndo anao. Ni vitu vya kawaida. Ila tu inatokea tu mshangao kama hivi. Utakuta labda mimi nimefanya swala kama hilo. Nimeoa kweli mtu wa Kiislamu, nimeoa muda wa mwafaka, wakati sikutumia mambo mengi, nimeoa kama Kiislamu inavyotakiwa ubani. Utakuta mtu mwingine baada ya kukuombea heri ile swala bana, asante bana, kama ulivyonipa hongera, hongera bana. Bana tu utulie na mkeo bana, Mwenyezi Mungu akutieni wepesi. Utakuta mtu wewe babu bana, unapoteza muda na wakati, sasa hivi shakuwa babu. Sasa mimi kuna wakubwa walioa wako wakubwa kama kina mzee Mengi marehemu, walioa kina mzee wa Piara, mzee nani Mlema, walioa tena walioa wasichana wadogo tu. Lakini mimi nimeoa yule size yangu, wakubwa wenzetu size. Au kwa sababu mimi pukupuku watu ndio wananipigia kelele, Lakini wale kwa sababu
Watu wanashangaa wewe kuoa. Kwani umeoa mzee?
Watatu wale ndio walikuwa wazee kushinda mimi, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuambiwa. Nadhani hata hivyo umetia maneno watu wasema hawa watoto nao kike wamefatafata hela pale. Si unajua sio wabongo watu wa kungonga ngonga, tuko la kuongea.
Kwani mzee miaka inasoma mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi na 54.
Mzee, hii ndoa ya pili miaka 54.
Tatu.
Ni ndoa ya tatu miaka 54.
Vitu vya kawaida tu, bado na nguvu zangu, niko strong, haina matatizo. Kinjaa njaa tu ndio mtu kwa sababu hivi hivi. Kama natuenda kwa wakati nacheza mazoezi bado niko na afya zangu. Sasa mtu unafanya kitu baada, ndio maana nikakataa mimi kuchangisha changisha, nikakataa kuwapotezea watu muda. Tukawa sisi Waswahili bado tuna mambo. Unampotezea muda mtu wakati wake, unakuja unamchangisha, baadaye imetoka kitu cha ghafla, si binadamu unajua. Watu wanaanza sasa kuonyesha vidole, kukutolea maneno ambayo ajabu ajabu ambayo hayana maana yoyote kwa binadamu. Sasa Sisi binadamu, mimi kwanza mimi sikupendelea hivyo. Niliamua tu nifanye kama hivyo mimi mwenyewe. Hili swala nimejiamulia mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe. Kama mimi mwanamume nimeamua nilifanye mimi mwenyewe. Sikumwambia mtu wa upande wote. Yaani interview yangu na habari zangu zimetembea kwa watu ambao waliosikia. Kutokana mimi nafahamika fahamika kidogo ndio huyu katoa uso, unajua tena sisi tulivyo. Huyu kwa huyu kwa huyu mpaka na nyinyi kwa hiyo sikukutena hata nyinyi ningetaka nyinyi ndio mmekuja kusikia kabisa sababu mimi nimeoa tarehe 8 mwezi wa 3.
Ana mwezi wa 3.
Siku ya Ijumaa nimeoa usiku. Sikutaka kukutana hata nyinyi. Sasa nyinyi nashangaa mmepata habari simu nyingi afu sasa wanangu ngaona kukunyimeni, nimekunyimeni shughuli sasa kunyimeni hata kuongea. Mtanifikiria labda ndio maswala analinga mzee ajisikia sipendi. Wakati sisi watu wa kupendana, tukizika tuzikane, tujuane ndugu. Ndio maana kwamba njoo bana kwa sababu ushataka basi. Lakini ilikuwa sio ni yangu hiyo, sio ni yangu hiyo. Comment ile kama kunikosoa. Waga mtu unamkosoa mtu kama nimefanya kitu tofauti na Uislamu. Hivi vitu vinatakiwa vifanyike hata kwa watu ambao watu wakati. Kwa sababu kuna mtu yuko shamba lakini ana wake watatu, analima tu. Takwambia niko town wakati na kila mtu ana shughuli zake na pilika zake, kwa sababu ni wao wenyewe wana vitengo vyao. Umeelewa bana? Wako vizuri, sio kwamba unaoa mtu tu mtu kila kitu, yani mtu aje akuburuzi buguze tu akuburuze na wakati inakuwa isingeweza kitu kama hiyo. Mtu sasa hivi unaoa unalenga, je, huko napoa kuna mwelekeo wa aina gani?